Niambie mke wangu.
Jana wifi kilimkuta nini mpaka ikapelekea ile hali?
Kwa kweli hata mimi sifahamu kilichokuwa kinaendelea kutokana na mazingira ambayo yaliyokuwepo pale. Nilishangazwa tu dadangu anaanguka chini. Sikuweza kujua ni nini tatizo, lakini watu wangu niliweza kuambia waweze kumchukua waende naye kwenye gari wakampeleke nyumbani, lakini sikujaribu kuwapigia ili niweze kujua hali sasa hivi anaendeleaje, lakini nadhani Mungu atakuwa anasaidia, atakuwa yuko vizuri.
Na vipi kuhusu kazi zako huko ofisini?
Kazi sasa hivi zimefikia asilimia 99. Sasa hivi tumefikia asilimia kama 99 watu wa online wakiweza kutufuatilia. Lakini sasa hivi kuna Wakenya nao sasa hivi wanakuja kwa kasi sana. Tunaona mitandaoni wanakimbiza sana. Lakini sitoweza kukubali, lazima tutapambana.
Ndio nakubidi upambane sasa. Ujitahidi.
Kwani wewe haujui?
Najua, ndio maana kuongezea pambana.
Mimi nitajitahidi na lazima tuweze. No.
Sawa.
Lakini nilikuwa na natumaini la kwamba kesho kama tukipata muda nataka nikutoe out kidogo.
Jamani, nitafurahi sana.
Kwa sababu imepita muda mrefu sana sijaweza kutoka na wewe, na tukiangalia situation ambayo ilipelekea jana.
Karibu shangazi.
Haya, asante.
Za nyumbani?
Safi za hapa.
Safi, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Mmewachaje huko?
Huko hawajambo kwa kweli.
Karibu.
Asante.
Wow, shangazi.
Ah. Shangazi. Shangazi.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba za hapa.
Mimi nashukuru Mungu.
Ndio.
Tupo shangazi.
Kazi inaendaje?
Kazi zinaendelea vizuri, namshukuru Mungu. Tulikuwa tumemisi sana shangazi. Maana
Yaani.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Yaani kwa kweli kakaangu acha tu ape maua yake huko aliko.
Ndio.
Yani mabadiliko ni makubwa sana.
Shangazi. Kwanza ni kuondoe hofu. Unajua mimi nafanya kile kitu ambacho aliniagiza baba na sitaki kumwangusha baba yangu.
Ndio.
Na nataka lengo langu jina la baba si liendelee kudumu milele.
Ndio.
Kwa hiyo lazima nipambane.
Na ni kweli, maanake unapita mule mule alimokuwa anapita baba yako.
Basi hilo halina shida.
Hata mimi shangazi najivunia sana kupata mume kama Chigasa. Namshukuru Mungu.
Unajua nini? Wewe na mwenzio kitu hiki kimoja, na ndio maana kila kitu kinakwenda vizuri.
Ni kweli shangazi. Kwanza yani namshukuru Mungu kwa sababu mke wangu ni yani huwa ana mchango mkubwa sana wa mawazo, lakini isitoshe pia nyota anayo. Kwa hiyo tumeendana nyota. Shangazi.
Be.
Sasa ngoja kwanza ni kuacha mara moja.
Haya.
Mke wangu.
Shangazi.
Sawa.
Shangazi. Kuna jambo ambalo nilikuwa na mshangao nalo kuhusu swala la wiki yako. Mbona alipofika hapa nyumbani alitoka kwa alikuwa anaumwa kweli yule? Na siku ya kwanza amekuja hapa amechangamka, amecheza vizuri, amepika pika chakula. Sikumwona dalili yoyote ya kuumwa, lakini ghafla tumeona lile swala, kwa hiyo linanikuta mshangao kidogo. Sielewi kwa nini.
Yaani shangazi mwenyewe sielewi chochote kilichomkuta pale. Mimi mwenyewe nashangaa kama unavyoshangaa wewe.
Ghafla tu nimeona amedondoka pale, ndio yakatokea yale.
Yule binti jinsi alivyokuwa mcheshi, ile siku alivyofurahi, kwa kweli inahuzunisha sana.
Sana.
Yaani hata mimi nakosa amani kuhusu hili swala kwa sababu sikutegemea kama atakuwa vile. Yaani ile siku alikuwa anatuaga kweli, ndio ilikuwa siku yake ya mwisho.
Mwenyewe shangazi siamini mpaka sasa.
Inahuzunisha.
Msisikitike, kwani kazi ya Mungu haina makosa.
Ni kweli, tumwachie Mungu kwa sababu kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu.
Uwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu, vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu, ninapodai haki yangu wananipiga majungu, mimi namwachia Mungu tu.
Wenyewe. Wenyewe. Odi.
Hey, karibu.
Asante.
Karibu kabisa.
Asante.
Ah. Shemeji huyu. Aha. Ah. Ah, shemeji. Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Toto! Baba! Ajambo huyo eh?
Ajambo.
Karibu ndani.
Hapa tu panatosha.
Eh?
Panatosha hapa hapa.
Ah, niambie shemeji yangu.
Ah. Shemeji, mimi nimekuja hapa kuhusu mdogo wako.
Kafanya nini tena shebi?
Yaani Shebi huyu ni mwezi wa 3. Sioni simu yake. Hata kuniulizia mtoto anaendeleaje. Hafanyi hivyo. Kwa hiyo mimi nimekuja kukuuliza wewe kama kaka yake. Kama shai kukuambia kwamba huyu mtoto hamtaki ama vipi?
Shemeji, kwanza nikupe pole. Na mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama hauna mazungumzo sahihi au mawasiliano ndani ya miezi mitatu wewe na Shebi. Maana mimi nisingekubali. Sijui umenielewa? Yaani kwa mazingira ambayo nimeona hapa, kwanza huyu mtoto mpaka na wewe mwenyewe sio mazingira sahihi. Ah, lakini shemeji, nikutoe tu wasiwasi. Sawa? Shebi mimi ni mdogo wangu. Alisumbua kitu chochote kile. Sawa? Nitamuita, nitaongea naye.
Basi.
Na mimi atanielewa na mtaishi kama zamani. Naomba unisamee mimi kwa niaba ya Shebi. Mnaelewa? Baba, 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 toto. Kwanza na akili gani? Mtoto kafanana naye kabisa huyu. Yeye angekataliwa. Sasa shemeji, sababu umenikuta na mimi na kazi zangu. Nikuachie chochote kitu maana leo sijaenda kazini. Kwa hiyo nikuachie chochote kitu ili kidogo hii hapa.
Ah, asante.
Asante. Sasa nikusihi kitu kimoja. Naomba usichukue maamuzi ambayo hayako sahihi. Sawa shemeji yangu?
Mimi nimekuelewa.
Na kingine hiyo karatasi uliochukua hela hiyo, huyu jamaa zidi kidogo.
Ah, na kwa uhakika zaidi nimemshikisha mwenyewe.
Vizuri. No, kizidi sio mbaya lakini huyu ndo azidi, sawa?
Ah, sawa.
Basi sawa. Huyo si usijali, yani toka huko uliko, yani toka huko. Kuwa tu kawaida. Sawa shemeji Neema?
Sawa. Sawa, ubaki salama.
Karibu tena. Asante sana.
Ah, kwa heri.
Mbona Shebi ananidhalilisha mimi? Mbona kukicha tu mtaani hapa Shebi ni yeye tu kila siku. Sasa angalia binti wa watu. Kamdhalilisha miezi mitatu hayupo. Na wanaume kama hao hata wafai hao.
Mwanangu Flora, sisi tunashukuru tumekuleta hapa mwanangu. Ishi na mumeo vizuri. Ndoa inataka imani. Ishi vizuri na mumeo, mpende mumeo, usipende kusikiliza maneno ya watu, usipende kusikiliza maneno ya jirani. Majirani wanaharibu ndoa za watu. Sijui unanielewa?
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa.
Maisha ya kijijini mwenyewe unayajua. Jinsi tulivyokulea kwa shida, kupata nyumba nzuri kama hii imependeza namna hii, raha sana. Kwa hiyo nakuomba chonde mwanangu, mjali mumeo, muendo mumeo.
Sio kidogo mnagombana, kidogo mnagombana, hilo swala sio zuri.
Sawa.
Jitahidi kuvumilia kwenye ndoa. Ukivumilia kwenye ndoa utaishi miaka mingi.
Wewe mwenyewe umeona. Kwa hiyo tunasema asante. Tunakuaga, tunaondoka, tunarudi kijijini kwetu.
Mimi mjomba, kwanza nimependa ujio wenu.
Ndio. Ndio.
Japokuwa yani sio siku nyingi kivile ambazo mlizokaa.
Ndio.
Kwa uchache wake mimi nashukuru sana, sisi tupo wazima hapa.
Tunashukuru, nawatakia muishi salama, muishi maisha mema. Na wewe mwanaume mwenzangu, mapungufu ya mwanamke unajua wewe.
Sawa sawa mjomba.
Umlee, ukiwa na tatizo lolote usisite kunipa taarifa. Najua jinsi gani mimi mwanangu nilivyomlea toka akiwa mdogo, ninafahamu mimi. Kwa hiyo ninaomba umlee, lolote itakayotokea usisite kunipa mimi taarifa.
Mjomba, mimi nitajitahidi kumlea binti wenu.
Naam.
Nitaishi naye vizuri. Ni kama ambavyo tulivyowakaribisha, mmeona hata yeye mwenyewe alikuwa anacheka na furahi.
Ndio.
Furaha ilikuwa kama yote. Kwa hiyo katika hilo na kuondoa wasiwasi pamoja na shangazi, sisi tutakuwa vizuri kwenye uangalizi. Na nyinyi pia nawatakia safari njema.
Si unajua wanaume wengine watakuja tukwambia mume tumemwona kule, mume tumemwona kule. Hayo achana nayo.
Mpaka leo nahisi mmeanza kukumbuka kumbuka kila wakati nyumbani nyumbani.
Sawa sawa. Kuwa mbali sio shida. Mawasiliano si yapo sasa hivi? Mawasiliano yapo. Ni asubuhi tu mjomba, tere, tere, huko umeamkaje? Safi, napendeza. Kwa hiyo mimi nasema nashukuru sana. Shangazi yako yuko ndani. Namwambie ninamsubiri kwa sababu tumekaa muda mwingi sana. Unajua hali ya nyumbani jinsi ilivyo. Yaani sijui yuko nyumbani kukoje.
Simwache shangazi wende tu.
Bado anaendelea kutaka kuendelea kuishi humu, anang'ang'ania humu ndani.
Kama umenielewa basi mimi nashukuru. Mimi naondoka.
Shangazi. Hata mjomba huko anakusubiri.
Nilijua tu lazima atakuwa ananuna nje huko.
Hawezi kununa wewe wako wako.
Haya basi shangazi.
Haya, mke wangu.
Abe mume wangu.
Kwanza niwasindikize wakina shangazi, alafu nitakuja.
Sawa.
Haya sawa.
Uwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu, vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu, ninapodai haki yangu wananipiga majungu, mimi namwachia Mungu tu. Dhuluma ndugu wananitesa, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu, mi sina nguvu, wananiweza. Nafasi yangu tu, nafasi yangu tu. Pengine tunashindwa kuelewana, tunatamani kuwana. Oh, na, na, na. Tumwepushe bilisi, tusivunje undugu kisa urithi, tushikamane sisi kwa sisi, mali zisilete ugombanishi. Oh, dhuluma ndugu wananitesa, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu, mi sina nguvu, wananiweza. Nafasi yangu tu, nafasi yangu tu.